Mwanaume mmoja wa Kipalestina anayetambulika kwa jina la Hisham Abu Awash mwenye umri wa miaka 40 amegoma kula na kushinda njaa kwa siku 141 akishinikiza kuachiliwa baada ya vyombo vya ulinzi na usalama vya Israel kumshikilia tangu Februari mwaka jana bila ya kumfungulia mashtaka. Hisham ambaye ni baba wa watoto watano anadaiwa kuwa ni mfuasi wa kundi la wanamgambo wa kundi la Islamic Jihad alianza mgomo akishinikiza kupinga mfumo wa Israeli wa kuwaweka watu vizuizini ambapo watu wanaweza kushikiliwa kwa miaka mingi bila kufunguliwa mashtaka ama kuwa na vielezo vya ushahidi dhidi yao. Mwanasheria wa Hisham, Jawad Bolaz, amesema mteja wake alikubali kusitisha mgomo wa kula baada ya Israeli kuahidi kumwachilia huru mnamo Februari 26. So hii ni habari ambayo ina trend sana kutokea kule Israeli. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike Mo Info Update ambaye nakupa update mbalimbali kutokea hapa pa Mandai TV Online. Kikubwa ni kuendelea kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali. Hakika hii ni moja ya story ambayo imestua dunia.